Ebana, mambo vipi? Blessed Tila El Capitano, hii hapa Tano Kuntu, na leo niko na Baba Georgina, alafu niko na mkali wa ndo huyu. Ebana, ni aje?
Bless, bless.
Ah, shwari.
Mko poa sana?
Poa sana. Sana.
Noma. Sasa tuanze na Baba Georgina hapa. Kwanza you look good.
Thank you so much.
Okay. Juzi I mean actually ni jana nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na post ya Master J. Alafu pale chini nikakutana na comment yako umecheka. Lakini baadaye nikakuta Master J amerudi amekupa maua yako mengi sana. Tunajua Master J amekaa kwenye game kwa muda mrefu, alafu ni legend na ni mtu ambaye kila mmoja hasasa wasanii wanatamani kuona aki link nao. Wewe ile kwako inamaanisha kitu gani?
Mi ni kama naweza nikasema ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza nimepewa maua na mwamba huyu hapa Master J, na ni kitu ambacho ni kikubwa sana naweza nikasema.
Okay. How?
Unajua sisi ni kama beef letu lilikuwa limeanzaga kwa way back. Kwa hiyo beef limeisha jana kwa watu wanavyoona kama tuna beef, lakini mimi zile comment zake zilikuwa zinanijenga mimi, sijai kuwa na ubaya wote.
Oh.
Like namchukulia kama mwalimu, hata niliandika pia namchukulia kama mwalimu wangu pia kwa sababu ndo amenijenga mimi kuwa mpaka Bruce Africa huyu.
Yeah, right. Okay.
Yeah.
Naona umeichukua ile comment umeenda kuipost hadi kwenye page yako ya.
Yeah. It's a blessing.
Okay. Ulimfuata DM labda ukamwambia bro ama ilishia pale pale?
Hapana, sijapata tabia.
Okay.
Nilishika.
Nice. Eh bana, hiyo ilikuwa kuhusiana na issue ya Master J, lakini sasa twende kwenye Tano Kuntu zenyewe. Sasa mi nataka kila moja hapa kati yenu, nataka mnitajie Bruce, taanza na Bruce, nataka unitajie ngoma ambayo ilikufanya umfahamu Dawei, na Dawei utanitajia ngoma ambayo ilikufanya umfahamu Bruce Africa. Tuanze na bro. Ngoma gani?
Ah, ngoma kwanza mimi sijamfahamu kwa ngoma kwanza Bruce. Mimi nimemfahamu kupitia Bongo Star Search.
Okay.
Pale Bongo Star Search tu ndo nimeanza kumfahamu Bruce. Kwa hiyo kuanzia pale nimekuwa namfahamu.
Okay.
Yeah, and my favorite kwa sasa hivi ni Georgina.
Nice. Georgina.
Niachie yangu Georgie.
Eh, eh.
Georgina. Georgina.
Nice.
Noma sana.
Okay, Bruce, vipi kwako? Ngoma gani ilikufanya umfahamu Dawei Star?
Na inaweza kuwa tofauti kidogo kama alivyosema kwa upande wangu, like mimi nilianza kumfuatilia since alivyopostiwa na Rayvanny.
Okay.
Yeah. So, unaona Dawei ni msanii mzuri, anaimba like jana nilipita studio nikakuta kuna ngoma yake moja inapigwa pale.
Nice.
Damn. Ah, jamaa ana hisia sana.
Okay. Cool. Vipi? Tutegemee labda siku moja mtafanya collab kati yenu nyie wawili?
Muhimu. Muhimu.
Wewe je?
Why not? Why not?
Sawa. Hiyo collab inapotoka naomba dada wa Tano Kuntu nishtuliwe. Sawa.
Yeah.
Siku hizi ukipita mtandaoni, lakini nyimbo nyingi ambazo pia nyie mnakuwaga mnaziachia, tunasikia utasikia DRX, ma DRX wanataja sana kwenye nyimbo zenu. Si kweli?
Eh, kweli.
Sasa mimi nataka mnitajie hivi yani ile X, X, X wangu. X inamaanisha nini? Yaani kirefu chake waga ni nini?
Mi
EX, it means EX, not X.
Okay, EX basi tuseme ni nini?
Eh. Ah, kwa kweli sijafahamu.
DRX.
kwa bahati nzuri mimi sijaimbaga kitu kama hicho.
Lakini si unakisikia?
Sina hata ex hata hivyo. Kwa hiyo sijafuatilia sana.
Bruce. Una X? Bruce anatukimbia bana. EX. Kama anavyosema Dawei. Sawa. Sikizeni sasa wanangu.
Expensive shit.
Shit is yes. Yes, shit ni yes.
X, sio X.
Unajua sitaitoa dakika X.
Sawa. Kuna visa alafu kuna passport. Si mnajua?
Nini?
Mm.
Kuna visa alafu kuna passport, si ndivyo?
Yeah.
Sasa Dawei, niambie passport ni nini, alafu Bruce ataniambia visa ni nini, alafu mtaniambia tofauti kati ya visa na passport.
Ah, passport na nadhani ni utambulisho tu kwa ujumla. Ni utambulisho ambao unakuwa umejaa na yani umefungamana wewe ni nani na pia unatokea nchi gani, si ndio? Na ndio nachofahamu.
Okay.
Yeah. Sasa hapo swala la visa.
Visa tunamaliza na Bruce. Visa ni nini?
Yaani kwa haraka haraka kwa uelewa wangu Naweza nikasema ni kibali.
Okay. Visa ni kibali.
Hapo sasa ndo utajua ujui, lakini unajua ukiwa na visa, kwa mfano visa card, kama visa card ya benki, unaweza ukatolea kwenye ATM ya benki yoyote. So kibali, like you have that access.
Okay.
Pia kwenye kusafiri kwenye nchi hizo ukiwa na visa inakuwa ni kama kibali fulani. Mimi sijui waoni nyie mnahitaji kwa usaidi, lakini
Sawa. Tofauti ya visa na passport wote hapa msaidiane ni nini?
kama alivyosema Dawoi, passport inaonyesha your details zote na hivyo, na visa ni kibali.
Visa na passport. Unakubaliana naye?
Yeah, sure. Visa ni kibali. Kuna visa zile za kutolea pesa, sijui za kufanyaje.
Ndio matajiri, unajua lugha za matajiri, unajua.
Alafu pia kuna
Miamala fulani maokoto. Safi. Mwisho kabisa nataka mnitajie ngoma tatu kwa pamoja tu za Remmy Ongala. Moja.
Remmy Ongala. Ah, Remmy Ongala kaimba Kifo.
Hiyo moja, mbili.
Kifo.
Wewe mbona unarudia sasa? Najua Remmy Ongala ni legend kwenye game ya kwenye muziki wa Bongo. Tashangaa kama wasanii hamjui ngoma zake. Nimetajiwa moja, bado mbili. Mbili.
Nitawadanganya.
Hiyo ni ngoma au?
Ile hii mwongee nitawadanganya. Lakini ngoma zake kweli ukisikia kweli nasikia hii ni sauti ya Remy, najua, lakini sidhani kama kwenye era yake kama nilikuwa nafuatilia aina ya huo muziki, nitawadanganya.
Remy. Okay.
Yeah, sure.
Tatu.
Ngoma ya Remmy Ongala nyingine. Hivi Remmy Ongala hajaimba Georgina?
Yo, tano kuntu hii hapa.